Ndugu zangu, nyinyi ni katika wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteueni na kukuchagueni kuwa ni miongoni mwa mahujaji wa mwaka huu wa 1445 sawa kabisa na 2024. Tunakwenda kufanya jambo kubwa, na unatakiwa wakati unadhamiria kwenda kufanya jambo kubwa, yale madogo madogo mengi huwe umeshayazoea na umeshayafanyia practical, yani umeshayafanya kivitendo. Kwa mfano, adabu za kawaida za maisha ya mwanadamu tangu akiwa mdogo mpaka hapo alipofikia, kwamba anajua kabisa ni kula kwa mkono wa kulia, lakini kabla hajaanza kula ni kutamka bismillahir rahmanir rahim. Lakini anajua dua za kutoka ndani ya nyumba na kurudi, dua za kuingia Baitul Khala kwa maana ya msalani, kuingia na kutoka. Lakini pia adabu za kimsikiti ambazo kule utakutana na misikiti mikubwa zaidi ya huu, na kila unalolifanya katika maeneo yale thawabu zake zinakuwa kubwa zaidi kuliko maeneo yetu haya, ukiondoa kuliko maeneo yetu haya ya Tanzania au nchi nyingine. Sote tulipoingia msikitini tulitanguliza mguu wa kulia na kusoma dua maalum ambayo ni dua ya misikiti yote, hata ule msikiti wa Haram ya Makka na hata msikiti wa Madina, dua ndio zile zile, kwamba unatanguliza mguu wako wa kulia kwa uchache, kwa uchache kabisa, Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Ni mambo ambayo unatakiwa uya practice na uyajue mapema kabla hujaenda kufanya yale makubwa. Lakini pia ulipoingia ukasali tahia rakaa mbili za kuamkia msikiti. Ukizoea haya kabla hujaenda kule, kule inakuwa ni mepesi zaidi. Lakini kama haitoshi, baada ya kumaliza ukahisi kuna jambo linakuweka msikitini, kama hivi sasa hivi tumekaa kwa ajili ya kusikiliza darsa muhimu, basi pia unuie kukaa itikafu ili ujizolee thawabu tele. Kwa hiyo hizi ni adabu ambazo kwa kuwa tunakwenda kufanya jambo kubwa, basi tuwe tumehakikisha miongoni mwa chache ambazo hatujazitaja, kila mmoja awe nazo na azoee hivyo. Haji kabla hujaondoka, unatakiwa uamiliane vizuri na watu wako unaowaacha. Uwahusie sana kumcha Mungu wakati wewe haupo, kama vile ambavyo ulikuwa unawahusia wakati upo nao. Utakaa kule zaidi ya wiki mbili au tatu, ni nyingi sana kwa mtu ambaye hajazoea kuacha familia yake kwa muda huo. Sasa jitahidi sana kuridhiana nao kabla hujaondoka. Usiende safari kubwa kama hii halafu kuna watu wananungunika nungunika, ikifika mahala, angekuweko baba hapa tungekula chakula kadhaa, lakini kwa kuwa hayupo leo tunakula chakula kadhaa. Sasa isiwe wewe ndio lawama. Kama uliowaachia watafanya kinyume, hiyo sio kazi yako wewe. Kwa hiyo jitahidi kuwaachia matumizi ya kutosha katika muda ambao wewe utakuwa haupo, wajihisi kana kwamba vile wewe upo pale. Lakini pia wahusie sana kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama kuna mtu anakudai, ukiweza kumlipa kabla hujaondoka mlipe. Na kama huwezi, basi mwite, mweleze, bwana naenda safari, safari ni hatua. Na ukizingatia hii sio safari ya kawaida. Kama kuna jambo tunadaiana mimi na wewe, naomba uniridhie, nikirudi nitakulipa. Lakini pia watu wako waachie usia huo. Jamani, kuna fulani mimi ananidai. Ikitokezea uhai wangu umemalizika katika viwanja vitakatifu, basi alipwe haki yake. Baada ya utangulizi huu mfupi ambao mara nyingi huwa napenda kueleza ili watu wakae sawa, mada yetu ya leo inazungumzia neno kuhirimia, ibada ya umra na ibada ya haji. Ukiangalia ni maneno matatu, lakini ni mada ndefu.
ambayo inawezekana nisiimalize, lakini usidunde moyo wako kama sitoimaliza. Mzungumzaji wa mada inayofuata hatohama kwenda mada ile isipokuwa tumekamilisha kipande ambacho labda itatokea sijakifika. Sote tunaelewa kwamba kwenda hija ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya ibada maalumu na matendo maalum. Neno kuhirimia maana yake ni kuweka nia, kutia nia, na yenyewe inaambatana sambamba kwa sisi wanaume kuvaa lile vazi ambalo limekuwa maarufu kwa jina la ihram. Kwa hiyo ukisikia neno ihram maana yake ni kuhirimia, lakini wakati huo huo ni kile kivazi ambacho wanakivaa wanamume. Ama wanawake, kina mama, kuhirimia au vazi lao la kuhirimia ndio mavazi yao hayo hayo walioyavaa. Haijalishi rangi ni nyeusi, nyekundu, nyeupe, bora tu ni vazi ambalo la heshima na halionyeshi mgawanyo mgawanyo wa umbile la yule mama. Ihramu ya mama, vazi lake ni nguo zake za kawaida, tena zote kama zilivyo, pamoja na nguo za ndani. Kina baba, vazi letu la ihram la kuhirimia ni vipande viwili ambavyo hapa bado sijaviona, tayari vishakuja. Sheikh, nikunjulie vipande viwili. Vipande viwili, kimoja unakivaa kama seruni kinaitwa izar, na kimoja unakivaa kama lubega kinaitwa rida. Wakati unavaa haya mavazi vipande viwili, hutakiwi kuwa na nguo ya aina yoyote, uwe kama ulivyozaliwa. Naomba nisisitize hapo, maana ilitokea wakati fulani bwana mmoja aliniambia, mimi siwezi bila ya fulana yangu ya ndani, siwezi kuvaa vazi lolote bila ya fulana ya ndani. Nikamwambia sasa sunna ya Mtume tunaikiuka hapo. Mtume ndo kaelekeza hivi, tuvae vipande viwili hali ya kuwa tumeondoa mavazi yetu yote, yani nguo za ndani zote. Sijui tunaelewana mashekhe? Nguo za ndani zote, hii ya juu na ile ya chini, zote hazitakiwi. Pajama haitakiwi, panchi ya ndani haitakiwi. Mwanamume ni vipande vyako viwili tu. Mwanamke vaa nguo zako zote isipokuwa tu usifunike uso na usivae gloves, kwa maana soksi za mkono. Inamaanisha soksi za mguuni kwa kina mama hazina tatizo. Tunakwenda sawa? Kuhirimia, al-ihram. Ihram maana yake ni kuweka nia, lakini ihram maana yake ni hayo mavazi ambayo utayavaa. Kwa kina baba ndio yale tumeshaeleza na anaitwa hivyo ihram. Hata ukifika pale madukani ihram maana yake unanunua ihram. Lakini ihram ni kuhirimia kwa kuweka nia kwamba sasa ninaingia kwenye ibada fulani. Ikiwa ni umra inaitwa kuhirimia, na ikiwa ni haji vile vile inaitwa kuhirimia. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachokifanya ni kuvaa vazi lenyewe, utaratibu wake. Kwanza unavaa lile vazi, na inshallah nikiitulia nitaonesha namna ya kulivaa. Ukishavaa lile vazi lako, wakati huo tayari umeshajitaharisha, umeshajisafisha, umeshaondoa kama ni nywele zilizozidi katika maeneo yoyote ambayo yasikupe shida baadaye ukataka kuziondoa, kwa sababu ikifikia mahala unataka kuziondoa tayari kuna kitu tutakieleza kinaitwa mambo ambayo ukishahirimia hutakiwi kuyafanya mpaka umalize ibada husika, na endapo ukiyafanya kuna taratibu zake za kutoa faini au fidia. Kwa hiyo haji, natumia neno haji kwa maana hata kama unakwenda kufanya umra ndio haji, na unafanya haji ndio haji.
Kwa hiyo haji unatakiwa kwanza ujitaharishe kama unavyojitaharisha siku zote, na ikikupendeza jitaharishe josho la janaba, kwa maana unakuwa safi zaidi. Lakini wakati huo kama kuna kucha unahisi zitaota baada ya siku 3-4, zitoe kabisa. Kama unahisi nywele za kwapa au nywele za wapi za wapi za kokote, hata hizi zenyewe za kichwani zipunguze kabisa, ili zisikusumbue wakati sasa uko kwenye ihram, kwa sababu hutakiwi tena kuondoa hizo. Tuko pamoja mashekhe zangu? Kwa hiyo kwanza utaoga, utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu utavaa mavazi yako yale ya ihramu, kisha utaswali rakaa zako mbili. Hizi rakaa mbili ni sunna kama ule wakati sio wakati wa swala ya faradhi. Ikiwa ni swala ya faradhi, utaingia moja kwa moja kwenye swala ya faradhi, na ukimaliza hapo utanuia sasa kwa kusema nimenuia kufanya umra, nimenuia kufanya umra. Ukipenda Kiarabu utasema labbaika umra au labbaika bil umra au nawaitul umra, vile itakavyokujia, kwa sababu nia mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni, japo imesuniwa kuyatamka haya maneno, at least ujisikilizishe mwenyewe kwamba labbaika allahumma bil umra, labbaika umra, nawaitul umra. Utakuwa tayari umeshajifunga sasa kuto kufanya matendo yale ambayo tutayaeleza muda mchache ujao. Tunakwenda vizuri mpaka hapo? Tunaelezea kuhirimia ili tukishahirimia tuifanye hiyo ibada ya umra, alafu tuangalie ibada ya haji itawezekana kuifika au ataizungumza moja kwa moja mzungumzaji wa mada ya wiki ijayo. Kama yalivyoelezwa jana masharti ya haji, na sina haja ya kuyarudia. Leo tunaomba tueleze nguzo za umra. Nguzo za umra, lazima uzijue nguzo za umra, na tupite katika mtindo wa kuzisema ni tatu. Nguzo za umra ni tatu. Utakuta vitabu vingine zimeandika 4 na kuna baadhi zimeandika 5. Sisi twende na tatu ili mbili nyingine zitaingia kwenye wajibati. Nguzo za umra ni tatu. Ya kwanza kuhirimia, na ndio nishakueleza. Kuhirimia maana yake ni kuweka nia kwa maana ya kukusudia kuifanya hiyo ibada, lakini pia ni kuvaa lile vazi baada ya kuwa utatamka maneno ya kuhirimia. Nguzo ya pili ni kufanya tawafu pale kwenye Al-Kaaba, kutufu Al-Kaaba mara saba, kutufu Al-Kaaba mara saba. Nguzo ya tatu na ya mwisho kwa mtindo ambao nimeuchagua ni kwenda Safa na Marwa, asayu baina Safa wal Marwa, kwenda Safa na Marwa. Hizi nguzo tatu, kwenda Safa na Marwa, yani kwenda Safa kule Safa, alafu kurudi sehemu inaitwa Marwa, kwenda kwenye mlima wa Safa na kwenda kwenye mlima wa Marwa, kutembea mpaka ufike mlima wa Safa, alafu utembee tena mpaka ufike mlima wa Marwa. Hizo ndio nguzo zako tatu za umra: kuhirimia kwa maana ya nia, kutufu Al-Kaaba kwa maana ya kutufu pale, kuzunguka mzunguko wa kuizunguka ile Kaaba. Dokta karibu. Kuzunguka, karibu dokta. Kuzunguka Al-Kaaba mara saba. Na nguzo ya tatu kwenda Safa na Marwa mara saba. Na hapo hapo niseme kabisa, Kutufu Alkaaba, tunaposema mara saba, maana yake
Çekçiler de çöplerinizi
kutufu Alkaaba ni kuizunguka Alkaaba, kuizunguka Alkaaba mara saba. Kama mnaniona vizuri nyote, tukijalia pointi hii hapa niliyoishika ni nguzo inaitwa nguzo iliyokaa au iliyowekwa au palipo na Hajarul Aswad, jiwe jeusi, ndiyo nguzo ya kuanzia tawafu. Alkaaba ni jengo jeusi, jengo limezungushiwa kitambaa cheusi, lakini kuna kona moja lipo jiwe lenye utukufu mkubwa, na sio mahala pake kuelezea sana habari za utukufu wake, lakini hapa kwenye Hajarul Aswad ndio mahala tunapoanzia tawafu, na kwenyewe chini utaona kuna mstari unaashiria hivyo, uko tofauti na mzunguko wote, kwamba hapa ndio unapoanza kama utaangalia chini. Lakini juu pia ukiangalia upande wa mbele kule kwenye ukuta wa msikiti utaona kuna taa ya kijani. Kwa hiyo ukiona taa ya kijani wakati uko mbali, umeingia kona yoyote ya msikiti, ujue pale kwenye taa ya kijani ndiyo pana Hajar al-Aswad, ndiyo hapo unapoenda kuanzia tawafu yako. Ukitoka Hajar al-Aswad kidogo pembeni hapa kuna makamu Ibrahim, mahala ambapo Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail walisimama kama jukwaa wakati wanaipandisha ile Alkaaba. Ukisogea mbele baada ya hii makamu Ibrahim, kuna nguzo nyingine utaiacha, halafu kuna kiduara kingine utakiacha ili ufike kwenye nguzo nyingine. Hizi nguzo zina majina yake. Kuna moja inaitwa Rukn al-Iraqi na moja ni ya Sham, lakini nataka niizungumzie hii Ruknul Yamani. Hapa leo nataka nikupe tu Ruknul Yamani na hii Ruknul Hajar al-Aswad. Hizi mbili achana nazo, sawa eh? Tunazungumzia Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani, kwamba unapofika kwenye Hajar al-Aswad ndio unapoanzia tawafu, na unapozunguka mpaka kufika hapa ni tawafu moja. Kutoka Hajar al-Aswad mpaka kufika tena Hajar al-Aswad, hesabu hiyo ni moja. Ukienda tena hesabu hiyo ni ya pili. Ukienda tena hesabu hiyo ni ya tatu. Zitakuwa tatu umezimaliza. Hizi tatu za mwanzo kwa sisi vijana wa kiume na wazee wake, kama nafasi ipo ya kuchangamsha miguu, tunatakiwa tuchangamshe miguu. Isipokuwepo tutatembea kama wanavyotembea watu wengine, kutembea haraka haraka, yani unaharakisha miguu, lakini kama vile unataka ukazane, lakini kwa kuikurubisha, sio kukazana kwa kuruka. Kwa kuruka ni kule kwenye Safa na Marwa. Nitaonesha ikifika wakati wa kuonesha. Sasa hivi nataka nikueleze tu tunavyosema saba ndio vipi na saba ya Safa na Marwa ndio vipi. Wengi hukosea na upiga hapa 14, akaenda kule akapiga idadi asizozijua. Alhasil mtihani. Kutoka Hajar al-Aswad mpaka Hajar al-Aswad moja, mbili, Tatu. Tatu za mwanzo kwa sisi tutachangamka kidogo. Tukikosa nafasi tutatembea kama wengine. Wakati huo huo nitaonesha baadaye namna ya kuifunga hii wakati wa tawafu yote. Tawafu yote wakati tunafanya sisi wanaume, bega la kulia linatakiwa liwe wazi. Ukimaliza utafunika kwa ajili ya swala na ratiba nyingine. Kwa hiyo saba za hapa zimeeleweka, eh? Twende sasa saba za Safa na Marwa. Tukijalia ukuta wa kule mwisho tuufanye ndio Safa na ukuta huu tuufanye ndio Marwa. Wakati unakwenda kutoka Alkaaba, Alkaaba ndio hii, ushamaliza tawafu yako, utapata njia tutakuelekeza ya kutoka mpaka ufike kule kwenye mlima wa Safa. Sasa hivi si mlima kihivyo, zamani ulikuwa mrefu na unachosha. Wameuchonga chonga, umekuwa kidogo nafuu, na wametoa sasa kutoka ile ground floor, wameweka nyingine, wameweka nyingine, ziko karibu 4 au 5. Kwamba unaweza kufanya Safa na Marwa sehemu zaidi ya 5, pia unaweza kufanya tawafu hapa sehemu zaidi ya 4 au 5. Kwa hiyo unapofika kule Safa ukaanza kutoka Safa kuja Marwa, hiyo ni moja. Kutoka Marwa kurudi Safa ni mbili. Ukitoka tena kule 3, 4, 5, 6, ujikute umemalizia Marwa. Ulianzia Safa, ya saba yako iwe ni Marwa. Ukiona umemalizia Safa, ujue ushakosea mahala. Nisisitize, ikitokea hapa kwenye tawafu umebabaisha, umejichanganya, hujui ni ya tatu au ya nne. Kadhalika kule kwenye Safa na Marwa umejichanganya, hujui ni ya tatu au ya nne. Kanuni ni ile ile hata ilivyo kwenye swala. Ukiona rakaa hizi ni tatu au nne, rudisha chini, ili uwe na guarantee kwamba hukupunguza lakini umezidisha. Kwa hiyo hapa ikitokea unajihisi tatu nne, hizo ni tatu. Ukijihisi Safa na Marwa hizi tatu nne, tatu hizo. Otherwise uwe na uhakika kwamba ni nne. Na hili nalisema kwa sababu inawezekana baadhi ya muda ukafanya mwenyewe. Ile ya mwanzo tutafanya kwa pamoja, ima group lote au kwa kugawana gawana makundi, ambayo kwa uwezo wa Allah inakuwa tumetimiza, kwa sababu kila mmoja anachunga hesabu na viongozi bado wapo na wewe wanachunga hesabu. Ila utakaporudi mwenyewe peke yako ujue hizi kanuni. Tuko pamoja eh? Haya, nguzo zimeeleweka. Ukiondoa nguzo tatu tulizozisema, ya kwanza kuhirimia, nitauliza uliza baadaye, na hata mtu wa wiki ijayo huyu ndo atauliza zaidi maswali ili kuona je, darasa za nyuma tumezielewa. Kama hatujazielewa tunarudi kidogo mpaka tuhakikishe watu wote wameelewa. Na tunafanya hivi kwa sababu baadhi ya wakati hutokea kwa sababu moja au nyingine ukajikuta kundi hulioni au watu wako uliowazoea huwaoni. Sasa usidunde moyo wako kwa sababu watu wako huwaoni. Wewe jiulize, naelewa cha kufanya hapa nilipo? Hiyo ndio kitu muhimu. Utafanya zile ratiba zako, ukimaliza utatulia mahala, watu wako utawaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini usije ukalikosa kundi lako kwa maana huwaoni, na lugha nyepesi inayotumika kule kapotea. Yaani wala usihuzunike kwamba watu wasema haji fulani kapotea, ndio lugha yenyewe iliyopo kule, kapotea. Kwa maana huoni kundi lako, na bahati mbaya huoni Mtanzania mwingine yoyote, unaona watu tu ajabu ajabu pale, na dunia ni pana, wamekuja watu zaidi ya milioni 3, 4, 5, 6. Kuwaona Watanzania 100, 200 huwaoni. Sasa ikitokezea umepotezana na kundi, wewe fata maelekezo, hapa nipo kwenye hatua gani? Natakiwa kufanya jambo fulani. Fanya hilo jambo kwanza. Maliza ibada yako, sababu hata sisi tukikuona umefanya jambo fulani, umefanya, nafsi yetu inatulia. Hujafanya ni shughuli nyingine. Sisi tunaelewana mashehe zangu eh? Maana ndio inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo nguzo zetu tatu: kuhirimia, kutufu Alkaaba, kwenda Safa na Marwa. Tunazo wajibu mbili za umra. Wajibu wa kwanza, Kuhirimia katika miqat, kuhirimia katika kituo maalumu. Si tumesema kuhirimia ndio nguzo? Sasa kuhirimia kwenye mikati ni wajibu wa huo umra, lakini wajibu huo utakuja kuona baadaye pia kwenye haji, kwamba haji ina nguzo ya kuhirimia na ina wajibu ambao ni kuhirimia kwenye mikati ni wajibu. Kwa maana usipohirimia kwenye mikati, wewe unaingia moja kwa moja kwenye kuikosa hiyo ibada. Maana lazima urudi kule kwenye mikati, na wakati huo tayari ushafeli. Tumesema nguzo za umra ni tatu. Nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili kutufu Alkaaba, nguzo ya tatu kutembea baina ya Safa na Marwa mara saba, hapa mara saba na kule pia mara saba. Hizo ni nguzo tatu. Lakini kuna wajibu mbili za umra. Ya kwanza kuhirimia kwenye kituo maalumu cha kuhirimia, al-ihramu bil miqat, kwamba hiyo nia yako na huko kuvaa vazi lako ambalo umeamua hili ndio vazi langu la leo kwa ajili ya ibada hii, basi yafanyike sehemu inayoitwa miqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka maeneo matano kwa ajili ya watu kuhirimia wanapotaka kuingia kwa ajili ya umra au wanapotaka kuingia kwa ajili ya haji. Na hayo maeneo matano ni kwa wale walio maeneo yale na watakaopita kupitia maeneo hayo. Sawa? Yako maeneo matano, nitayataja japo sio kwa umuhimu. Kuna eneo linaitwa Yalamlam, kuna eneo linaitwa Juhfa, kuna eneo la kuhirimia linaitwa Qarnul Manazil, kuna eneo la kuhirimia linaitwa Abyaru Ali au tunaita Dhul Hulaifa. Sawa eh? Manne, si ndio? Yalamlam, Dhul Hulaifa, Juhfa, Qarnul Manazil na letu la tano. Eh? Haya, kuna vipeperushi tumegawa, mtayaona kule, kwa sababu sisi hapa wote tutahirimia kwenye eneo ambalo rubani wa ndege atatangaza, kwa sababu ingekuwa tunapitia Madina tungehirimia sehemu inaitwa Dhul Hulaifa, ndio hiyo Abyaru Ali. Kwa kuwa sisi tutaingia Maka moja kwa moja, ihramu yetu itakuwa ni angani juu ya ndege. Maelekezo yatatolewa, watu wakiwa airport pale watavaa kabisa mavazi yao juu, sio chini. Mshafanya checking ya kila kitu, mshakabidhi passport zenu, msharudishiwa, mshapewa boarding pass zenu. Sasa mnaingia ndani, kuna sehemu ya kusubiri kuingia kwenye ndege. Sawa eh? Pale kina mama watakuwa tayari, kina baba mtaingia mahala, mtabadilisha badilisha, utakuwa na zile ihram zako mbili. Basi unasubiri time ya kufika huko juu, unaweka nia. Sasa ili upate zile rakaa mbili unaweza kufanya hata nyumbani ya mambo. Umeona? Ukaswali kabisa rakaa zako mathalan, au pale pale airport nafasi ipo, unavaa, unaswali rakaa mbili, unasubiri tu kusema lile neno. Unasubiri kusema tu labbaika umra. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuhirimia kwenye mikati na maeneo yetu ya mikati ni hayo. Hiki kila mtu anacho. Kuna mwongozo mfupi ambao tuliotengeneza miaka ya nyuma. Huu ni muhimu kila mmoja awe nao, tena aukunje vizuri, awe anatembea nao. Hata tukitokezea umelikosa kundi lako, unacho kile kipeperushi. Hata kama huna vitabu vyote, kinakutosha kile kutekeleza ibada yako. Na vitabu vitakapopatikana inshallah wiki ijayo tutakupatiana. Wajibu wa umra ziko mbili. Wajibu wa kwanza kuhirimia kwenye mikati. Usipohirimia kwenye mikati, maana yake itakulazimu sasa wewe urudi kwenye mikati ili upate kuhirimia. Na usipoweza kurudi, maana yake utatakiwa utoe fidia. Kwa nini utoe fidia? Fidia, kila fidia unaisikia haikosi kuwa ni mbuzi au kondoo mmoja.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusitokee kuwa ni watu ambao hawakutaka kutoa fidia, sababu kwenye kila jambo ambalo utakalolikosea kuna fidia yake, ima ndogo au kubwa, lakini ya katikati ni fidia ya kutoa mbuzi au kondoo. Wajibu wa pili wa umra ni kunyoa. Wajibu wa pili wa umra ni kunyoa. Kabla hatujaingia tena kwenye kufanya demonstration ya kuvaa ihramu na kufanya umra yenyewe, turudi sasa kuelezea mahdhuratul ihram. Muda wa kuwa somo letu ni la ihram, tupate kuyajua mambo ambayo ukishasema labbaika umra au labbaika hajjan hutakiwi kuyafanya kabisa mpaka umalize ile ibada. Yako mambo yanatuhusu sote, kina baba na kina mama, na yako mambo yanayohusu kina baba tu, na yako mambo yanayohusu kina mama tu. La kwanza yanayotuhusu sote, andika hivyo hivyo, mambo ambayo ukishahirimia hutakiwi kuyafanya mpaka umalize ibada uliyoihirimia. La kwanza kwa watu wote, kunyoa nywele ya sehemu yoyote. Huruhusiwi kunyoa nywele ya sehemu yoyote. La pili, huruhusiwi kukata kucha. La tatu, huruhusiwi kupaka au kutumia manukato, mafuta mazuri. Nne, hauruhusiwi kama ni mwanamme kuoa, kama ni mwanamke kuolewa, kuposa au kumposea mtu. Hauruhusiwi. La tano. La nne tumesema huruhusiwi kama mwanamme kuoa, kama mwanamke kuolewa, kuposa au kuposwa au kumposea mtu. Yaani harakati yoyote inayopelekea kwamba eti baada ya muda wataoana hairuhusiwi. Tano, huruhusiwi hata kama umekwenda na baba watoto au mama watoto, huruhusiwi kufanya naye tendo lile la halali mpaka umalize ibada husika ulioihirimia. Mke na mume ni watu wa halali kabisa, lakini ni jambo haliruhusiwi kwa wakati ule mpaka umalize ibada yako. Huruhusiwi kuwinda au kumfukuza au kusaidia au kuchangia awindwe au afukuzwe mnyama wa aina yoyote, sawa uko katika ihram au upo katika hali ya kawaida. Ukiwa katika miji ile mitukufu, haya mambo hayatakiwi kuyafanya. Kuwinda au kusaidia kuwinda au kufukuza, umemkuta mnyama ukaanza kumfukuza, haitakiwi. Pita na zako na yeye mwache na zake. Haya ni katika mambo muhimu ambayo yanatuhusu watu wote, hatutakiwi tuyafanye. Kina baba, kuna mambo matatu ya ziada hamtakiwi kuyafanya. La kwanza, kuvaa nguo iliyoshonwa au inayochukua shepu ya mwili. La pili, huruhusiwi kufunika kichwa. Kofia yako nzuri unaipenda, inabidi uiweke pembeni. Vazi la ihramu ukishalivaa, Kidani chako ambacho pengine wewe kuvua kofia kwako ni mtihani, hujawahi kuivua tangu umeanza kuivaa, pale inabidi uivue, kwa sababu ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamume haruhusiwi kufunika kichwa. Tatu, huruhusiwi kuvaa viatu vilivyoshonwa au vilivyochukua shepu ya mguu, maana yake ikiwemo soksi, ikiwemo ile inaitwa khofu. Kuna kama soksi lakini ni kisampuli fulani kimetengenezwa kama soksi lakini kina kama kina ngozi ngozi au vitu vya namna hiyo. Na kama utavaa ni kwa dharura ya hali zako ambazo zitaonekana na daktari atasema huyu bwana kwa jinsi alivyo lazima avae kitu fulani, wewe utakuwa ni maadhuru. Kwa hiyo mwanamume hutakiwi kufunika kichwa, hutakiwi kuvaa nguo zilizoshonwa zikiwemo zile za ndani. Tulisema mwanzoni, unapovaa vipande viwili hivi hakikisha uwe kama ulivyozaliwa, mtupu mtupu kabisa, huna nguo yoyote ya ndani, kama ni fulana au kama ni panchi au kama ni bukta, zote hizo unatakiwa uzivue, ubakie na vipande viwili, kimoja chini kama seruni, tutaonesha baadaye, na kimoja juu kama lubega. Hayo matatu kwa kina baba yazingatie sana, japo unaweza kuruhusiwa kushika mwamvuli, kubeba kitu kama kuna mzigo unataka kubeba kichwani, lazima uweke kichwani, kukaa chini ya kivuli cha dari labda cha gari. Yaani kukaa kivulini sio tatizo, lakini kukifunika kichwa kama kichwa chenyewe hauruhusiwi. Kina mama, mna mambo mawili ambayo katika yale tuliyoyataja mwanzo hamtakiwi kuyafanya, nayo nilishayataja mwanzo. Moja, kufunika uso. Mbili, kufunika viganja vya mikono. Tumesoma huko zamani na mpaka leo tunasomesha watoto wetu kwamba mwanamume akifunika kitovu na magoti tayari amestirika. Na hata kwenye ihramu yetu ni ihramu iangalie imefunika kitovu. Kama umepiga chini ya kitovu bado lazima ihramu ikae juu ya kitovu, ifunike kitovu chako na ifunike magoti. Hakikisha usifunike kitovu alafu ukawa unailetaleta juu mpaka inamaliza magoti yanaonekana, bado pia ni makosa. Kina mama tumesoma huko nyuma, mwili wako wote hautakiwi kuonekana isipokuwa uso na viganja viwili, na katika ibada ya hija iko hivyo. Sasa unaruhusiwa kuiweka hiyo khimari yako ile ya ziada ambayo hapa ninaona wengine mnayo, ile ambayo mara inatoka mara inarudi, mara inatoka mara inarudi, lakini wakati wa haji, wakati wa umra, yote iwe nyuma huko, yote iwe nyuma, isipokuwa kama utapita mahala ambapo kuna wanamume ambao unahisi utawatia fitna kwa namna moja au nyingine, maana kila mmoja anajijua mwenyewe. Kwa hiyo pale kidogo utagubika, alafu utagubua, yaani kitambo wapite unairudisha, lakini usiiache moja kwa moja. Sisi tunaelewana kila mama. Kwa hiyo yenu mawili, kuvaa soksi ya kawaida ruksa, kuvaa zile za ndani kwako ruksa zote, za kifuani ruksa, za ndani nyingine ruksa. Huku ndio hatutakiwi kuvaa za ndani. Jamani, unaona anasisitiza kwa sababu tunayaona ya mambo. Atokea mtu, mimi bwana siwezi ya ndani kuiacha. Na ibada ya hija inataka mambo mawili. Jambo la kwanza wanasema ile kuhudhurisha nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ikhlas. Jambo la kwanza kabisa katika ibada zote ni al-ikhlas, kwamba mimi ninakwenda umra na kwenda haji kwa ajili ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake. Jambo la pili, almutabaa. Ndio ile nimesema ukikhalifu habari za Mtume utakuwa umekwenda kinyume. Kwa hiyo almutabaa maana yake ni kufata vile alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika haya maelezo ya haji na umra, wakati ana hiji na alokwenda nao haji, mara zote alikuwa akiwaambia khudhu anni manasikakum, khudhu anni Manasikakum, chukueni, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kufanya ibada yenu. Kila saa anarudia rudia, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Wakikaa vibaya anawapiga tena, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ukileta jambo ambalo sijakuelekeza linarudishwa, halina thawabu. Usizuezue mambo, fanya kwa utaratibu niliyoelekeza. Kwa hiyo Mtume kaelekeza hivyo. Hizi mahdhurati al-ihram, ikitokezea sasa mmoja wetu amejikuta kafanya moja al-ihram, ikitokezea sasa mmoja wetu amejikuta kafanya moja kati ya haya, hukumu yake ni nini? Yale madogo madogo ya kufunika uso bahati mbaya, kufunika mikono, kichwa, kufunika, kuvaa nguo iliyoshonwa, kama utafanya kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, endelea na ibada yako. Ukifanya kwa bahati mbaya, umejisahau kwamba pa ihramu ile imekaa, nikajifunika namna hii, mwenzako toa, unatoa tu mara moja, unaendelea. Kwamba alikuwa amelala akajikuta akajifunika na ihram kidogo, kwa sababu kazoea kwake kujifunika funika, unaondoa, biashara imekwisha. Ukifanya maksudi, maana yake unatakiwa sasa kafara. Kuna kafara ndogo ndogo na kuna kafara kubwa kubwa. Katika mambo umekata kucha bahati mbaya, umenyoa kitu bahati mbaya, haya yote utatakiwa ima utoe fidia ya chakula kidogo kisichopungua kilo 2.5 kwa maskini 6, au ufunge siku 3, ima mfululizo au kwa kuzitenganisha, sawa? Au uchinje kondoo au mbuzi mmoja. Kila kijikosa kidogo kidogo, na makosa madogo ndio hayo niliyosema. Kubwa ni lile la mtu kuenda na mkewe. Ikitokezea umefanya jambo na mke wako, maana yake na hija yenyewe imebatilika, na ikishabatilika ulipe tena faini nyingine ya kuchinja ngamia au ng'ombe au mbuzi wasiopungua au kondoo 7. Zahma yote ya nini? Yaani wewe unakwenda na mkeo kule alafu unajitia zahma ili uchinje ng'ombe, uchinje nani ngamia au mbuzi 7, Kila mbuzi mmoja unaweza kuambiwa dola 100, dola 100, dola 100, dola 100, dolari 700 hizo. Hapana. Tumekwenda kwa ajili ya jambo kubwa, basi tuchunge hizi mahdhurati zisitukute. Kubwa yao ni hiyo. Umeona? Japo ina namna mbili. Kwa yule ambaye alifanya kabla, sijui nitachanganya. Kuna kitu kinaitwa wakati unafanya ibada, mfano ibada ya haji. Ukiwa unafanya ibada ya haji, ukifikia mahala ukirembea mawe, utakuwa tayari ushakata masafa marefu ya ile safari. Inaitwa tahallul awwal, yani ushaanza kujikomboa na ile ibada. Bado kuna kitu kinaitwa tawafu lifadha, kwenda kutufu kwa mara ya mwisho. Sasa ukifanya tendo la ndoa kabla ya kutufu, unaweza wewe ukapewa adhabu ya kuchinja tu kinani kimoja. Naona? Tunaelewa na mashehe? Kwa hiyo tusijitie zahma. Tusijitie zahma kwamba tumekwenda kule mtu na mkewe, nyie fanyeni ibada kama vile kawaida. Mkeo baadaye mtajua. Kwanza ilivyo watu wote tunakaa kwenye room mchanganyiko. Sawa? Ile pia inasaidia kwamba wewe bwana mkuja na mkeo, shekhe aje na mkewe, nyote mnakaa kwenye chumba kimoja. Mke wako kaja na mumeo, atakaa na wanawake wenzake kule. Basi kwa hiyo hii pia inapelekea kwamba yale mambo kidogo yasiwepo. Mnaonana katika hali ya kawaida, lakini kulala kila mmoja analala kivyake. Yakimalizwa haya mambo mtaangalia na utaratibu wa ofisi vile mtakavyokubaliana. Naona mahdhurati al-ihram zimeeleweka, na ikitokea tumetingika na jambo, basi ima utoe kwa maskini 6, kila mmoja umnunulie kilo 2.5 umpe, za tende, za mchele, Kitakachokukalia sawa kule Maka, ama upige thamani yake alafu wape hao watu sita. Huwezi, utafunga siku tatu, ima mfululizo au utazitenganisha, moja leo, moja kesho kutwa, moja kesho kutwa tena, au mara moja tu utoe dola yako 100, pachinjwe kondoo, wagaiwe maskini wa pale. Kwa hiyo tujitahidi hizi mahdhurati lihram zisitukute. Ukishahirimia tu wewe hutakiwi tena kunyoa, kukata kucha, kuwinda, kupaka mafuta mazuri, kuposa, kuposewa, kuolewa na vitu vya namna hiyo, kutamani, kukumbatia watu, yote hayo hayatakiwi. Yakifanyika masala ambayo yanapelekea mambo ya mke na mume ni makosa. Mwanamume usifunike kichwa, usivae nguo iliyoshonwa, usivae kiatu ambacho kinachukua shepu ya mguu wako. Kwa hiyo wengi tunavaa ndara kule, wakati wa ibada ile tunavaa ndara. Labda kama mtu ana dharura, dharura yake itaangaliwa, atavaa hicho ambacho kakivaa. Mwanamke ziada yake, usifunike uso wako, usifunike viganja vya mikono. Hizi ni mahdhurati al-ihram ambazo tunatakiwa kuzijua, kwa sababu somo letu ni kuhirimia. Sasa tumeshahirimia, tumeshakuwa sawa na tumeshajikinga na hayo mambo, kwa sababu tunasema kujikinga, usidhani kwamba unapohirimia ndio pale pale umekwenda kufanya tawafu. Unaweza ukahirimia sasa hivi saa 8 hii ukajikuta unakuja kufanya tawafu yako kesho saa 8, kutokana na sababu moja au nyingine. Kwa sababu sisi ndio tutakupa maelekezo saa ngapi tuingie kule haram. Naposema haram, anza kuzoea kabisa. Haram maana yake ni kwenye msikiti mkuu wa Maka, sawa eh? Tumeshahirimia kwenye ndege, tumeshafika airport ya Jidda. Kuna taratibu za kutoka pale airport, ghasia, mpaka kufika kwenye nyumba tutakayokuwa tunaishi kwa siku chache hizo. Yawezekana masaa mengi yakakatika pale, na ukifika umechoka. Ibada hii inataka mtu asiwe amechoka. Kwa hiyo uongozi pale utaangalia motion ikoje, waache watu wapumzike, waache watu walale. Utalala, ukiamka utajitaharisha tena. Maana yake sio kwamba ukishafanya ihramu uruhusiwi kuoga. Unaruhusiwa kuoga. Ile ihramu yenyewe unaruhusiwa kuibadilisha kama umekuja na mbili au tatu, wala hakuna shida. Kwa hiyo uongozi utapanga sasa. Sasa hivi tunaona watu wana nashati nzuri, tunaweza sasa kutoka saa 8 za usiku au saa 9 tukaenda kufanya tawafu yetu ya kuingia katika mji wa Maka, ambayo ndio hiyo kwa sisi ambao tunafanya umra, ndio tawafu yetu ya umra. Sawa eh? Tawafu ya kwanza yani. Kwa hiyo inawezekana baina ya kuvaa ihram na kufanya tawafu ya mwanzo yakapita masaa 24, yakapita 32, yakapita 48, inategemea kundi limeingia saa ngapi au wewe umepatikana saa ngapi na wenzako. Kwa hiyo muda wote ule ujichunge chunge yasikukute haya tuliyoyataja, na wengi yanaweza kuyakuta, haswa ikitokea amepotezana na wenzake, anasahau alielekezwa nini. Mnafahamu? Kwa kuwa kasahau basi kaharibu pale kitambo, unakutana naye, ah, bwana nilivaa kofia bwana, bwana nilifanya hivi bwana. Kumbe hutakiwi kuvaa kofia wala kanzu yako mpaka umeshamaliza Safa na Marwa, mpaka umeshanyoa ule wajibu wetu tulioutaja kwamba wajibu za umra ni mbili: moja, kuhirimia kwenye mikati ni wajibu, na mbili, kunyoa. Kwa hiyo unapokwenda tawafu Safa na Marwa, kuhirimia ulishahirimia, ukimaliza ukitoka Safa na Marwa mnarudi nyumbani, mwenye kiwembe mwenye mkasi mnanyoana mara moja, habari yako imekwisha. Hapa kwenye kunyoa, hii ni kwa wanaume, kunyoa au kupunguza. Kina mama wao hawazinyoi nywele. Watakachokifanya kina mama ni kuzikamata zile nywele kama zinakamatika zote, na kama hazikamatiki basi kile kifungu kinachowezekana kukamatika. Kwa nywele za tatu kichwa unapiga tatu ya kwanza, yani 1 2 3, alafu unaondoa sehemu ya ncha ya juu kabisa. Yani hata hii kucha ni ndefu, kucha hii ni ndefu, ni ncha ya juu. Ukishakusanya zile, kama zinaenda nyuma zote basi zipeleke nyuma zote, alafu mwenzako pap kidogo tu, kiduchu sana, kisehemu cha mwisho tap, umeshamaliza.
Wale watatu kichwa, chukua moja ipeleke huko, chap. Chukua nyingine peleka huko, chap. Chukua nyingine ya tatu peleka huko, chap. Umemaliza. Wanamume sunna kunyoa, lakini ikionekana time utakayonyoa na muda wa haji uko karibu, hazitoota nyingine, ni bora upunguze. Kila mmoja anajua nywele zake zinaota baada ya muda gani. Kwa hiyo ukiona nywele zako ukizinyoa leo baada ya umra na haji iko siku tatu mbele au nne, hazitopatikana za kunyoa tena. Mimi leo napunguza, na wengi huwa tunafanya hivyo. Ukiingia baada ya umra punguza kidogo, ukishapunguza siku ya haji, ukimaliza haji hapo tena muhallikina ruusa unang'oa zote tena. Aya zake zipo, tutazieleza huko mbele. Tuje sasa katika utekelezaji wa ibada yenyewe, na kabla hatujaja, kuna swali lolote katika haya tuliyoeleza? Mada yetu ni kuhirimia, ibada ya umra na ibada ya haji. Kwa hiyo kuhirimia tumeshaeleza, bado kuionesha tu namna ya kuvaa ihramu. Tunataka kuiona ibada ya umra tunaifanya vipi. Kuna swali lolote? Tuanze hapa kwa maalim, alafu pale, alafu tuje kwa mama. Naam. Waje kuulizia hapa? Haya, shekhe anakuomba uje kuulizia hapa. Nimpelekee mic.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bwana Abdulsamad Zakaria. Mimi swali langu lilikuwa ni moja, sio mgeni kwenye vitu hivi, ila ni kuuliza kwa sababu ya faida ya watu wengine. Katika hukumu za kuhirimia au kuvaa ile nguo, tumeambiwa kwamba hutakiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa, bi maana imeshonwa na nyuzi au na kila kitu chochote au nguo ya ndani. Lakini baadhi yetu sisi wanaume kuna mifuko ambayo ni amana ya kuweka hakiba yetu. Ukiwa umevalia zile nguo, ina maana huna kingine, lazima uchukue ule mfuko wa kuhifadhi amana yako ndani. Je, nimeona mifuko mingi ambayo imeshonwa, hapo inakuwaje? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani swali lake limesikika. Sheikh Muhammad, nijibu moja kwa moja au nichukue maswali mengine? Bora moja kwa moja. Haya. Swali lake limeeleweka eh? Kwamba ule mkanda anaovaa kwa ajili ya kuwekea amana zake, pasipoti yake na vitu vingine umeshonwa, inakuwaje? Mkanda ule ruhusa kuvaa, kipochi kile ruhusa kukivaa, kibegi kile ambacho utapewa na Zamzam ruhusa kukining'iniza. Sawa sawa, eh? Hakuna shida hiyo, ni kwa kina baba na hata kina mama. Swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi swala langu si swala hasa, isipokuwa nahitaji naitwa Haji Machano. Si swala hasa, isipokuwa nataka kuwekewa sawa jambo moja. Alisema kunyoa nywele, kung'oa inakuwaje?
Haya, swali limesikika eh? Kwenye maelezo yangu nilisema ukishahirimia katika yale mambo ambayo hutakiwi kuyafanya mpaka umalize hiyo ibada uliyoihirimia, moja yapo kunyoa nywele. Kunyoa inajulikana, ima ni kwa kifaa fulani maalum cha kunyolea. Sasa anasema kung'oa au kunyofoa, yani kanyofoa au katia puani humu kanyofoa, kashika ndevu hapa kanyofoa, kashika huku kajikunakuna kanyofoa. Inakuwaje kama itakuwa imeondoka yenyewe yenyewe? Kuna mtu akiingia tu bafuni akioga zinatoka toka zile, la haraj, hakuna shida. Lakini ukiing'oa kwa makusudi ndio umenyoa, ukinyofoa kwa makusudi ndio umenyofoa. Hakuna ruhusa kung'oa wala kunyofoa wala kunyoa, yote ibara moja, ila kama imeanguka yenyewe sio tatizo. Na wapo watu wana maumbile hayo, akitia maji tu kuna kitu kinaanguka, wewe hauna tatizo. Lakini mwenye kung'oa, mwenye kunyofoa, mwenye kunyoa kwa kifaa, yote ni makosa. Mungu atuhifadhi yasitutokee hayo. Naomba nisikilize kwa mama bila kumwambia atoe sauti.
Imeandikwa? Naam.
Salamu alaikum. Mimi nauliza kitu kimoja.
Hii niachie mimi, wewe ulize tu.
Nauliza sisi wote masikio yetu, wengine masikio yanasikia sana, wengine wanasikia kidogo sana, wengine vizuri kabisa. Sijui nyie viongozi mnafanyaje huko, mnawasaidia vipi?
Sheikh Mabel, unasikia swali? Sheikh anauliza, baadhi yetu masikio yetu hayasikii vizuri. Je, viongozi mnawasaidiaje watu ambao hawasikii vizuri? Kwa mfano sasa hivi hapa mimi ninaongea, yawezekana kuna mtu hasikii vizuri, nimsaidie vipi? Swali mlisikia? Baadhi yetu hatusikii vizuri. Kwa mfano, panatolewa semina kama hivi, masikio hayasikii vizuri, wengine hatusikii kabisa. Viongozi mnatusaidiaje? Ndugu zangu, haya ni maumbile ya Mungu, hatuwezi kuyazungumza, lakini ikitokezea wewe una hali hiyo, tuone, ueleze uongozi, jamani, mimi wakati mnatoa maelezo sisikii vizuri, ili uongozi utaanza kutafuta hatua na taratibu, ima kuangalia mtu wa karibu yako ambao labda ndio unakwenda naye, ama kutengeneza mtu mwingine atakayeyazoea mazingira yako ili twende sawa. Sijui tunaelewana? Khalqullah, tayari Mwenyezi Mungu amekupa mtihani, husikii vizuri. Mimi sasa hivi siwezi kujua hapa kama kuna mtu asikii vizuri, sawa eh? Lakini inshallah ajitokeze ofisini, ofisi itaangalia utaratibu, patatengenezwa jambo ambalo litakufanya usikie kwa uwezo wa Allah. Na nichukue fursa hii kusema vile vitu vya kusikia kama mtu atavivaa au miwani au pete kama hivi, hivi vyote havina tatizo, bora tu uvichunge visije vikaanguka. Miwani yako ichunge vizuri wakati unaivaa, isije ikaporomoka. Ikiporomoka basi, yani ikifika chini tu, wewe huwezi kufika kule chini kutokana na harakati za baadhi ya maeneo. Miwani yako pap imeteleza, andika subhanallah, sababu ikifika tu chini kule ishakanyagwa. Kwa hiyo ifunge vizuri au itaiti vizuri, ikae vizuri kwenye macho yako ili isikuanguke. Kadhalika pete, kadhalika earphones zile ambazo za kuweka masikioni. Mzee, Mungu akulipe kheri kwa kuliuliza hilo swali. Kuna watu wanavaa vile, vaa tu haina shida, lakini kisije kikaanguka. Sawa sawa, eh? Tunataka kuingia sasa katika utekelezaji wa ibada yenyewe ya umra. Tumekwisha hirimia mahala ambapo viongozi watakwambia bwana, kwanza mwenye ndege atatangaza, jamani, baada ya nusu saa tutakuwa tunapita maeneo ambayo ndiyo mikati ya sisi tunaotokea huku. Kwa hiyo kaeni standby kwa ajili ya kutamka maneno yanayoashiria kwamba sasa unahirimia. Na kiongozi wetu atasimama aliyepo pale, ataongea kwa Kiswahili ili usikie vizuri. Yule atatangaza kwa Kiarabu, atatangaza kwa Kiingereza na kwa lugha atakayoiona yeye. Lakini baadaye Mswahili wetu atasema jamani, baada ya nusu saa. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kuchukua udhu utachukua, hakuna nafasi isikupe tabu. Pale wewe unatamka tu yale maneno, una udhu, huna udhu. Na nichukue fursa hii vile vile, kina mama, yule ambaye itatokea taimu ile ya kuhirimia na kutamka yale maneno, labda kakutwa na ada yake, nadhani mshanielewa hapo, kakutwa na ada yake ya mazingira ya mwili wake, usidunde moyo wako, utatamka maneno, utahirimia kama kawaida, na ukifika Maka kule utafanya mambo mengine isipokuwa swala na tawafu. Kutufu na kuswali hutofanya mpaka utoharike, mpaka uwe safi. Sawa sawa, eh? Haya, twende sasa, tumeshahirimia na Sheikh hapo sasa inabidi unishikie vifaa.
Ungeingia moja kwa moja sababu saa 9 kasoro.
Na maliza saa ngapi?
Saa 10 kasoro.
Eh? Tumie speaker, sinasikika? Kwa sababu nishasikika tayari. Kwa kuwa nishasikika, wacha twende hivi.
Pia sambamba na kuvaa vazi hili kwa sisi wanaume, kina mama mavazi yao ndio yale yale. Kwa hiyo mama kashavaa na mimi ninachukua vazi langu ninalivaa kama ifuatavyo. Angalia wepesi wa kuvaa ihramu na usije ukachanganya madawa. Mkono wangu wa kulia ndio umeshika ncha. Sawa? Mkono wa kulia ndio umeshika ncha inayokwenda pembeni kule. Sawa? Sheka wanaomba wanione mimi zaidi.
Wewe simama hivi. Simama hivi.
Hapa vipi? Hapa sawa? Haya. Namna yake. Nachukua hii napeleka hapa. Umeona ilipo? Imekaa nyuma kidogo lakini sio nyuma sana. Yaani imekaa usawa wa mguu wangu wa kushoto. Sawa? Utazungusha hapa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo, hii sina jana tena. Au unataka hiyo ya hii?
Endelea.
Sawa? Baada ya hapo utaona kwamba kumekaa kama kimstatili fulani kwenda chini. Sawa? Basi kimaliza hapo unapinda tu, hata pindo moja linakutosha. Alikutosha, ongeza la pili. Habari imeisha.
Katungunya.
Sawa?
Afu geukia kwa huku.
Hiyo ndio namna ya kuvaa kipande cha chini. Wakati huo kama kuna nguo imebaki ndani, ulifanya hivi kwa sababu tu kuna hadhira ya wenzako, maanake inawezekana ukakosa muda wa kuwa peke yako kabisa. Basi utapiga kwanza, alafu utafanya utaratibu wa kuchomoa zile za ndani. Sisi tunaelewana kina baba? Unaweza ukavaa pale kwa sababu kuna hadhira ya wenzako, ukavaa wakati bado za ndani zipo. Sawa? Ukishatulia baadaye taratibu unachomoa, mambo yamekwisha. Kwa hii ndiyo inavaliwa ya chini. Zingatia kitovu chako kipo chini, usiweke jirani na kitovu. Sawa? Lakini pia utaona unaweza kurusha mguu. Sawa? Tofauti na ningeileta hii huku nyuma alafu nikaipiga hivi, nitajikuta baadhi ya muda siwezi kutanua mguu. Sawa? Kwa hiyo utaratibu wa hii izari ya chini iishie hapa kabla ya kufika kwenye mguu wa kushoto wa kulia na kuikunja tena, umemaliza mbili. Sasa kwa yule mwenye mkanda wake ataweka tu mkanda kama akiba, lakini hii hapa ukifunga haitoki. Ila kama una mkanda wako wenye fedha, wenye pasipoti, na pasipoti utakuwa nayo katika haji. Pasipoti tunakabidhi mahala, ni kwenye umra tu ndo pasipoti unakuwa nayo, yani zile umra ambazo nje ya muda wa haji. Sawa? Kwa hiyo utaleta mkanda wako hapa, ama utaleta kile kipochi chenye hela, maana kuna mkanda kama mkanda unakaa hapa, na kuna kipochi kama kipochi kinashuka chini kidogo. Weka kipochi chako, endelea mambo yako. Ukimaliza vazi hili la chini, utachukua sasa, hii inaitwa rida, yani kipande cha juu. Rida yako utaichukua kama kawaida, utaizungusha, utaipeleka, utapanda nayo hivi. Angalia tena, mkono wangu wa kulia ndio umeshika ncha. Sawa? Hii ncha ichukue, itumbukize hapa. Sawa? Inakugarantii kwamba sasa haianguki ovyo ovyo. Maana kuna mtu unaweza ukatembea kule ukakuta ana kimoja tu cha chini, cha juu wala hakijui kimemwanguka saa ngapi. Wahka na namna ya jambo lilivyokuwa na uzito, ile shakli yake anajikuta kimeanguka wala hakujua kimeanguka wapi. Na kama nilivyosema, kitu kikianguka ndio kimeanguka. Kwanza ukioni, na kuna watu wanasafisha au kila baada ya dakika mbili, dakika mbili washapita kusafisha kilichokuwa chini. Kwa hiyo utaweka ncha yako ndani hapa, kisha utanyanyua taratibu hii ya juu, utaileta na kuigubika hivi. Kwa hiyo hapa ni muda wote wa kuswali. Wakati wa kuswali sunna, raka zako za kawaida, utakuwa katika hali hii. Sawa? Tumeelewana? Lakini wakati tuko nyumbani kule, sawa, sisi tumehirimia juu. Baada ya kuhirimia tumeanza kutamka neno letu ambalo ndio shiar, Huwa tunapenda kutumia wimbo wetu, ndio wimbo wetu tunaocheza nao. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hili neno na adhkari nyingine kwa sote, kina baba na kina mama. Sawa, kina mama hawatakii tu kutoa sauti kama wapo na wanaume wa ajabu ajabu, lakini wakiwa wenyewe peke yao, peke yake anaweza akatoa sauti. Sisi tunaelewana hapo eh? Ile labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika, barabarani sijui wapi, kina mama kimya kimya. Lakini kama wako wenyewe kwenye eneo maalum, wao tu wanaweza kutoa sauti. Ila sisi kina baba imesuniwa kutoa sauti tena kubwa. Toa sauti mpaka mwisho wako. Wanasema hija iliyokuwa na talbia nyingi ina ufaulu zaidi kuliko hija yenye talbia chache. Tuko pamoja? Hija umra yenye talbia nyingi ina ufaulu zaidi kuliko yenye talbia chache. Hapa Mtume anakusudia uwe usije ukajisahau. Maana mtu akitamka mwanzo mwanzo tu baada ya nia pale labbaik Allahumma labbaik labbaik, akipata kama 20 30, basi muda mwingine anatembea ndani ya gari, anatembea sijui wapi, kimya kimya tu, wala hatoi dhikri yoyote wala hataji labbaika. Hapana, usijisahau bwana. Hii ni fursa wewe kumtaja Mungu kwa namna zote, lakini kubwa yao ni hii labbaik Allahumma labbaika labbaik la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Sawa eh?
Naomba urudie tena
Nirudie namna kuvaa.
Rudie tena kuvaa.
Haya. Narudia tena. Nimeikamata hii ya mwanzo. Sawa eh? Ya chini ambayo ni kama seruni. Nimeshika ncha hii moja iko kulia kwangu, mkono wa kulia. Nitaileta mpaka usawa wangu wa mguu wa kushoto. Alafu nitachukua kipande cha pili nitakileta mpaka usawa wa mguu wa kulia. Kisha kilichobakia nitakikunjia hapa. Baada ya hapo nabetua tu kidogo hivi. Nabetua tena ya pili, tayari ihramu ishakaa. Ukitaka kuongeza mkanda ongeza. Hauongezi, imekaa hiyo, haitoki. Kama unao mkanda ongeza. Kama unacho kipochi cha kuning'inia ongeza. Sawa, haina shida. Lakini hii ukielewa hivi ninavyofunga hapa haianguki. Hata ukimbie vipi haianguki. Nirudie ya juu. Haya. Nakuja ya juu sasa. Siku zote ncha yako iwe kwenye mkono wa kulia. Hii ncha mkono wa kulia ndio ukamate ncha. Wakati unavaa ya chini na wakati unashika ya juu. Ukishaishika hii ya juu, chukua hii ncha ilete hapa ndani ili itumbukize ya saumu, ifinye hapa. Umeona? Kwa hata ikaribia kuanguka unapata hisia kwamba kuna kitu kinataka kuchomoka. Sawa? Unakichukua unairudisha taratibu. Sawa? Angalia ninavyoirudisha. Ilikuwa inaanguka, nimeirudisha hapo. Sawa? Umeona? Sasa naichukua wakati nataka kuswali, saa zote za kuswali niwe hivi. Sawa? Nikiwa hivi sasa, nikiwa hivi ndiyo sasa nimeshafanana na wenzetu kule. Tumesema wenzetu wao hapa sasa tuko sawa na kina mama. Usawa. Sisi tunabadilika kutoka katika hali hiyo tulionayo, tunakuwa katika hali hii. Tukishakuwa katika hali hii, ndio sasa kama ni wakati wa swala ya faradhi utaswali swala ya faradhi. Kama ni wakati ambao hauna swala utaswali sunna. Usiangalie huu wakati haufai kuswali, unafaa, hii habari acha. Wewe pale ushavaa vazi lako, piga rakaa zako mbili. Haijalishi ni wakati wa swala inayofaa au umekatazwa, wewe swali rakaa zako mbili. Ukishapiga rakaa zako mbili, umetulia pale chini, ndio unasema sasa labbaika umra.
Sawa? Labbaika umra au labbaika bil umra, labbaika allahumma bil umra, nawaitu al umra, nimenuia kufanya umra. Vile utakavyosema yote ni sawa, kwa sababu nia mahala pake ni moyoni. Tumeelewana eh? Baada ya kusema labbaika umra, kwa kuwa hija tunayokwenda kufanya ni hija ya mfano huo, itaelezwa, nisiende kwenye mada nyingine, nibaki hapa hapa. Ukishasema labbaika umra, hapo sasa unatakiwa uendelee na talbia. Talbia, talbia maana yake ni haya maneno ya kusema labbaika allahumma, yani uitikio, nimekuitika. Labbaika allahumma labbaika, nimekuitika ewe Mola wangu, nimekuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, maneno mazito, maneno makubwa. Labbaika la sharika laka, nimekuitika Mola wangu katika mji wako, katika Alkaaba, katika kuja kufanya ibada tukufu. Ninathibitisha na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba huna mshirika katika maumbile yako, huna mshirika katika kufanya mambo yako, huna mshirika katika jambo lolote lile, ni wewe tu Allah peke yako. Ishara ya kwamba mimi sikushirikishi ya Allah. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka. Innal hamda, hakika kila sifa njema, laka ni za kwako wewe. Wal mulku, na ufalme vile vile, laka. La sharika laka. Inajirejea tena tauhidi ya hali ya juu, ni tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika hali isiyokuwa ya kawaida. Na hata kama ilitokea bahati mbaya huku nyumbani wewe ni mjanja mjanja, ushajifunga, mimi nikirudi sina tena ujanja ujanja, ujanja ujanja wa kushirikisha shirikisha sina. Nikiumwa Allah, sio kumshirikisha Allah na jambo lingine. Na njaa Allah, sio kumshirikisha Allah kwamba riziki yangu itapatikana kupitia ujanja ujanja fulani fulani. Ndio maneno haya unayarudia, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka. Huna mshirika katika mambo yote, huna unayefanana naye, huna kadha kadha kadha. Tauhidi, yani pale wewe unaendeleza tauhidi ya Mola wako. Kwa hiyo unajifunga na ule ujanja ujanja. Ikitokea bahati mbaya ulikuwa mjanja mjanja nyumbani, wewe tena ukirudi huwezi kwenda haji, alafu ukirudi tena bado tungule sijui kitu gani. Haitakiwi. Ukishaingia haji, maana yake unakwenda kusafisha tungule zote, na ushahidi ni haya maneno ya tauhidi. Huwezi kusema unasema maneno ya tauhidi baadaye unarudi unachanganya madawa. Hutaki kuchanganya madawa. Kwa hiyo baada ya kuhirimia, wewe ni mtu wa kuleta adhkari za aina zote ikiongozwa na hii. Kwa hiyo kumswalia Mtume, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kumswalia Mtume ila wahdahu la sharika lahu, unaileta subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Dhikri yoyote itakayokujia wewe unaileta ile dhikri. Sasa utatamka maneno labbaika hayo kwa kupumzika pumzika mpaka ufike pale kwenye Alkaaba, saa ile ambayo ndio sasa twende tukafanya ibada ya umra. Ndugu zangu, tunaelewana eh? Tangu tumehirimia tunaanza na huo wimbo, hatuachi mpaka tuje sasa tufike kwenye Hajarul Aswad. Pale ndiyo tunaishia sasa kusema neno labbaika Allahumma labbaika, na tumeshafika kwenye Hajarul Aswad, tunaanza sasa tawafu zetu saba. Sawa, leo nitafanya tawafu saba kwenye meza hii, lakini kwa kuwa mada itaendelea wiki ya mbele, tutafanya tawafu saba kwenye nguzo nne hizi hapa. Tutachagua nguzo nne hapa ziwe ndio Alkaaba yetu, na tutashiriki watu wote au wale wachache mtakaowaona washiriki, na wengine wanaangalia namna tunavyozunguka kutoka Hajar al-Aswad ambayo itakuwa ndio hii hapa, kuzunguka zile nguzo mbili ya Iraki na Sham, alafu kuja Ruknul Yamani, na pale Ruknul Yamani kuna maneno gani tutakuwa tunayasema. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafika kwenye Alkaaba ambayo ndio hii meza.
Na tukifika hapa tumesema chini kuna mstari unakuashiria kwamba hapa ndio mwanzo, lakini pia ukiangalia juu kwenye nguzo za msikiti kule utaona kuna taa ya kijani. Basi hapa sasa wewe kugusa hutoweza kutokana na zahma. Sunna kugusa, sunna kugusa, lakini zahma ile hatuwezi kugusa. Kwa hiyo kule kule mbali tulipo, tukishafika kwenye hajari pale, baada kama utaweza, kama utakumbuka maneno kusema Allahumma imanan bika wa wafaan biwadika wattibaan li sunnati nabika Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukasema hayo maneno, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wattibaan li sunnati nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukasema. Huwezi wewe sema tu Allahu akbar, ashiria kwa mkono wako tu wa kulia Allahu
Çöpçüler de çöplerinizi
Akbar. Wakati huo umeshafanya kitu kinaitwa al-ittiba. Ile tumesema bega lako moja kwa sisi wanaume. Wanaume tuna mambo mawili hapa kwenye tawafu. La kwanza ni kufanya al-ittiba, nayo ni kuichukua hii, umeona, mkono mmoja tu, wala huo pili hauna kazi. Unaitoa pale ilipokuwa mwanzo, unaileta chini ya kwapa ili bega la kulia liwe wazi. Kwa hiyo ukishafika hapa, wake kwa waume, sisi tushaweka bega letu moja wazi na kina mama tuko nao pembeni yetu, tutasema tu pale Allahu Akbar, na ndio mwanzo wa tawafu yetu ya mwanzo. Wakati tunazunguka, utasoma adhkari zozote zitakazokujia, utasoma Qur'ani, utamswalia Mtume, utaomba maneno yako mwenyewe kwa lugha unayoijua. Na hata ikitokea umenyamaza kimya tu, unazunguka kimya kimya, hakuna shida, tawafu yako iko pale pale. Lakini hawatofanana aliyenyamaza kimya na aliyesoma au aliyetaja dhikri nyingi. Kwa hiyo unazunguka sasa kutoka hapa kwenda kurudi tena kwenye Hajar al-Aswad. Ukija namna hii huku unataja adhkari zako, ukifika kwenye Hajar al-Aswad umeshamaliza moja, na hapo hapo unaanza nyingine. Naomba tuelewane vizuri. Ya kwanza tayari, na mzunguko wa pale kama hakuna watu haumalizi dakika 6 kama hakuna watu, lakini mara zote kuna watu. Ajabu ya Mungu pale mahala, hata kama utakuwa unafungulia TV Quran kila saa ukiangalia pale hapakauki, hapakauki, panapungua tu zahma, lakini hapakauki kabisa. Kwa hiyo kama ukikuta hakuna mtu, dakika zako 6 7 ushamaliza tawafu zote 7. Kwa hiyo ya kwanza tayari, na hapo hapo maliza ya kwanza unasema tena Allahu Akbar kwa kuashiria, kwa sababu ngumu kwenda pale. Lakini ukibahatika kwenda pale, basi imesuniwa kuligusa lile jiwe na kulibusu, kuligusa na kulibusu. Kuna kugusa na kuna kubusu. Ukifanikiwa fanya vyote viwili, hujafanikiwa, na mara nyingi huwa ni hivyo, hasa ile ya watu wengi, huwezi kufika pale. Lakini baadaye ukiwa mjanja mwenyewe ushajua njia, tunakupa miondoko namna ya kuingia pale, unaweza ukafika na Mungu akujalie ukagusa. Ila kwa mara ya mwanzo usiwe na haraka. Siku tutakayokwenda mara ya kwanza usiwe na haraka, hatari yake kubwa, tunaweza kupotezana watu wote pale, tukapotea wote pale na viongozi wakapoteana. Siku ya kwanza tutafanya utaratibu wa kawaida. Haya, anasema dakika zinamalizika kwa sababu kuna nafasi ya maswali. Shekhi, sio tatizo, hata maswali yakichelewa sio tatizo. Tunasema tushamaliza ya kwanza, ukifika unasema tena Allahu Akbar kuashiria kwamba sasa ni ya pili. Allahu Akbar, unazunguka ya pili. Kumbuka ukifika hapa Ruknul Yamani, ukifika kwenye hii nguzo ya Yemen, nguzo iliyoelekea Yemen, mpaka kuelekea Hajar al-Aswad, hapa utakuwa unasema maneno Yafuatayo: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kutoka nguzo hii ya Yemen na Hajar al-Aswad, yani nguzo ambayo ukitoka hiyo ndiyo Hajar al-Aswad, nguzo ambayo ukitoka hiyo ndiyo Hajar al-Aswad. Na Hajar al-Aswad mara zote unakuta pale ndio kuna msongamano zaidi, pale ndio kuna msongamano zaidi. Unaweza kukuta huku msongamano usiwepo, ukifika Hajar unaona panaanza kujaa. Ndio tabia ya pale. Kwa hiyo huku kwingine utagundua sasa hivi niko nguzo fulani, niko nguzo fulani. Ukifika Hajar mwenyewe utapata hisia kwamba hapa sasa tunaiendea Hajar al-Aswad, msongamano unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kule kule ulipo utaashiria tena Allahu Akbar ya tatu hiyo. Sawa? Wakati huo sisi wanaume kama nafasi ipo tutakuwa kidogo tunakazana kazana mfano hivi. Umeona? Yaani sio kukimbia, lakini design fulani. Ila ikikosekana wala usipate pressure. Tutatembea kama kawaida na wamama wetu polepole mpaka tumalize. Kumbuka wamama tukiwa nao wanatusaidia zaidi, kwa sababu watakuwa na kijivazi kinachoashiria Watanzania wale wanaonekana kwa mbali. Hili baba halijulikani, ni Mkanada, ni mtu kutoka UK, ni Mwarabu wa Saudia, Mtanzania. Hili bwana humjui mtu. Hili vazi tukivaa wote pale huwezi kumjua ni mtaifa wa wapi, lakini zile zitatusaidia. Kwa hiyo tuwe wajanja. Wakati tunatembea pap pap, wamama wetu wako wapi? Wale pale ndio kundi letu liko pale. Kundi unaliona vipi? Kwa kutumia zile vivazi vyao, ima kanga au kutakuwa na kivazi fulani ambacho kimepigwa nembo ya Zamzam. Inatusaidia ili kuona kwamba watu wa Zamzam sasa hivi wako kwenye tawafu, lakini kipande fulani, basi unawakimbilia unaenda nao. Tumeelewana? Kwa hiyo utafanya hivi mara saba. Ukimaliza ile ya saba kwamba sasa ndio umefika hapa Hajar al-Aswad na hii ndio ya saba. Ya saba unatoka tu Allahu Akbar, umeondoka zako. Pale utapata maeneo na yameandikwa kwamba hapa sasa unaelekea Safa. Ili uende Safa na Marwa, pita hapa, utaupata ule mlango wa kwenda Safa na Marwa. Sawa? Ambayo mara nyingi ukitokea hivi itabidi uzunguke kidogo, pap, Safa ya Marwa iko kule. Kitambo uwe kule Safa, na ndio utekelezaji tunaanza. Shamaliza hapa. Hapa tumesema dua yoyote. Sawa? Kitu muhimu control hesabu yako. Hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne, hii ya tano, hii ya sita, hii ya saba. Umemaliza. Utatoka hapo ili uende Safa na Marwa. Kitambo uende Safa na Marwa, katikati utakuta viboksi vya Zamzam, viboksi vya kunywa maji ya Zamzam, au chupa zile zimewekwa, thermos zile, madeli, chombo atakachotumia. Sawa, mabomba ya kawaida lakini pameandikwa Zamzam. Utakwenda pale, utachukua kikombe chako, utakunywa maji ya Zamzam. Na wakati unakunywa maji ya Zamzam, soma dua. Yaani kule kile unachokifanya wewe dua, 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 dua. Kwa hiyo kunywa maji ya Zamzam, weka dua, tutaelekezana baadaye baadhi ya dua za kusoma. Lakini kubwa yao ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Kunywa maji glasi moja mbili, nenda zako Safa na Marwa. Usinywe mengi yakakutibua akili, baadaye ukawa sasa badala ya kufanya kazi ile una habari nyingine yashakuathiri maji. Japo baadhi ya wakati hayana hivyo. Katika miujiza ya maji ya Zamzam unaweza ukayanywa usione hali ambayo ya mabadiliko, kwamba baada ya kunywa maji naona kuna hali nyingine, siwezi sasa kutufu. Mara chache sana utokea hivyo. Haya, tunakwenda sasa Safa na Marwa. Safa na Marwa ukifika unaanza kama Allah alivyoanza mwenyewe kwa aya yake, inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Basi ukifika pale Safa utasimama. Wakati huo ukiwa kule Safa unaiona Al-Kaaba. Ukiwa Safa unaiona Al-Kaaba. Ukija Marwa vile vile unaiona Al-Kaaba. Yaani ukisimama Safa hakikisha unaiona Al-Kaaba. Ukisimama Marwa hakikisha unaiona Al-Kaaba. Japo kwa sasa hivi ukisimama Marwa, kutokana na miundombinu ilivyojengwa pale huioni Al-Kaaba, ila mwelekeo wake ndio huo. Kwa hiyo unaona imekaa kama V fulani hivi. Yaani ukiwa Marwa Al-Kaaba iko hapo. Ukiwa Safa Al-Kaaba hiyo hapo. Ukiwa Marwa hivi. Sisi tunaelewana? Yaani iko hivyo kwamba mimi niko Marwa, Kaaba ile pale. Niko alikuwa Safa, Kaaba iko hapo.
Kwa hiyo imepigwa kama V fulani hivi. Sasa ukishafika kule Safa na Marwa unaanza kwa kuelekea kibla. Sawa eh? Unasoma ile aya eh? I'm sorry. Hapa nimesahau. Kabla hajatoka hapo kuna kuswali rakaa mbili Makamu Ibrahim. Hapa kwenye tawafu eh? Wakati tumetufu tumemaliza saba zile, kabla hujatoka unasimama mahala unaswali rakaa mbili. Rakaa mbili ukiwa umeelekea Al-Kaaba. Ukiweza nyuma ya Makamu Ibrahimu basi swali hapo na uitamke ile aya yenyewe. Sawa, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, alafu swali raka zako mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu. Na huu ni utaratibu wa sunna nyingi za raka mbili mbili, mchana au usiku. Sawa eh? Kwa hiyo ukishasali raka zako mbili, unakunywa maji ya Zamzam, unaelekea Safa na Marwa. Umeshafika Safa na Marwa kule, utaanza kusoma hizo aya inna Safa wal Marwata. Ukimaliza utaleta baadhi ya adhkari, usipoweza teremka moja kwa moja. Sawa? Yaani hata kama hujaleta adhkari wewe teremka moja kwa moja, lakini ni vizuri kusoma hiyo aya na kusema maneno la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa sadaqa 'abdahu. Unaendelea wa hazama al-ahzaba wahda, unaendelea na unashuka. Kwa hiyo kutoka Safa kuja Marwa ni shautu moja, yani mzunguko mmoja. Ukifika pale Marwa pia unaelekea Al-Kaaba, unasema tena yale maneno uliyosema kule. Ukiweza kuyarudia yote na ukiweza kufanya mara tatu tatu, inategemea kama muda hauruhusu, na mara nyingi sasa hivi muda hauruhusu. Yani kukaa pale kuanza kusoma aya mara tatu na kurudia haya maneno uliyotamka mara tatu ni shughuli pia. Sawa? Kwa hiyo unakuta tu watu wanazunguka nazo yale maneno wanazunguka nayo. Sawa? Yani sio lazima tena kuyasema ukiwa pale Marwa. Wewe wakati uko Marwa unateremka, unasoma aya yako, ukimaliza la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, unateremka nayo. Zile adhkari unateremka nazo, na katikati humo baada ya adhkari hizo unasoma dhikri nyingine kama ulivyokuwa unasoma adhkari hapa Safa na Marwa, hapa kwenye Al-Kaaba na Safa na Marwa pia lete adhkari mfano wake au nyingine. Almuradi ni sehemu ya dhikri, sehemu ya kusoma Qur'ani, sehemu ya kumswalia Mtume na kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutoka kule kuja huku moja, kurudi mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Uwe umeanzia Safa na umemalizia Marwa. Inna Safa wal Marwata. Mungu kaanza na Safa kamalizia na Marwa. Kwa hiyo ukimaliza Marwa pale ndio umepata saba zako, unatoka kwa njia ambayo tutakuelekeza utokee wapi ili turudi nyumbani. Tutakuwa tumebakiza jambo hilo moja, nalo ni kunyoa. Barakallahu fika. Ukishanyoa maana yake sasa umetahallal, yani ushajivua, ushajifungua, huna tena kuzuiliwa na yale mambo ambayo yaliyokatazwa. Baada ya kumaliza tawafu na tawafu ya sa'i na ukaenda ukanyoa ama ukapunguza kwa mama kwa namna tuliyoelekeza, ibada ya umra inakuwa imemalizika. Hapo sasa unavua zile nguo za ihramu kwa sisi kina baba, kina mama ndo tayari ukiamua kuzivua, na obviously unajikuta unazivua kwa sababu tayari ushafanya mchaka mchaka mwingi. Habari ya kutufu na habari ya sa'i ni mchaka mchaka, na habari ya kutoka nyumbani kurudi kwenda mchaka mchaka. Kwa hiyo unajikuta tunavua zile, unavaa nyingine. Na sisi huku tunavua magwanda yale, tumeshanyoa, tunaoga kama kawaida, tunavaa mavazi yetu ya kawaida, tumemaliza umra. Kinachofuata hapo ni kusubiri siku ya mwezi 8 kwa ajili ya ibada ya hija ambayo ina nguzo zake na ina wajibati zake, tutazieleza. Nini cha kufanya kitambo umemaliza umra, unasubiri mwezi 8? Cha kufanya wewe ni kuingia tu msikitini. Kutoka nyumbani ni ibada tu. Ukiwa nyumbani ibada, ukiwa msikitini ibada, ukiwa nyumbani ibada, ukiwa msikitini ibada. Kwa hiyo ni kuchunga tu muda. Unatakiwa ujue sasa adhuhuri saa ngapi, alasiri saa ngapi, magharibi saa ngapi, ili uweke timing za namna ya kutoka. Kwa sababu ukijichelewesha kidogo tu umechelewa na swala yenyewe. Kwa hiyo kule ni ibada, kula, kunywa, kulala. Mambo yako hayapungui matatu manne. Siku za kusubiri ni kufanya ibada msikiti mkuu wa Haram, kwa sababu thawabu za swala moja pale Maka ni sawa na 100,000 kwenye msikiti mwingine.
Pale Maka misikiti yote ambayo tutafikia ndani mle ukiswali unapata 100,000, lakini 100,000 ya msikiti wenyewe inaongezeka fadhila kuliko ule mwingine. Kwa hiyo watu wajibidiishe kuswali sana kwenye msikiti wenyewe, japo ukiswali msikiti jirani na unapoishi hakuna tatizo, kwa sababu laki umeipata, lakini wale wanaopiga hatua nyingi kwenda mahala hawafanani na wale ambao wamepiga hatua chache. Wafaqana Allahu iyyakum lima yuhibbu wa yardahu. Kwa hatua hii, kama kuna swali sasa lije. Tumeishia, tumeshatekeleza ibada ya umra na tutairudia tena.